Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania tarehe 1 ya mwezi Novemba mwaka 2024 ni mtanange ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Mashujaa wakiwa wenyeji nyumbani kwao katika uwanja wa Lake Tanganyika uliopo Kigoma, ambapo Mashujaa watakwenda kuialika klabu ya soka ya Simba Sports Club ukiwa ni mchezo wa ligi kuu ya NBC, mchezo wa mzunguko wa 9, ambapo kikosi cha wekundu wa Msimbazi tayari kimeshajiandaa na mchezo huo, ambapo Simba ikumbukwe kupitia kocha wao Fadlu Davids amesema kwamba watakwenda kutoa burudani safi dhidi ya Mashujaa, ambapo kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC klabu ya soka ya Mashujaa wapo katika nafasi ya 6, ambapo Mashujaa wamecheza michezo 8 wakishinda michezo 3 wakitoa sare michezo 4 na kupoteza mchezo mmoja. Mashujaa wamefunga magoli 9 huku wao wakiruhusu magoli 5 wakiwa na alama 13 katika nafasi ya 6 ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini Mashujaa wanakwenda kukutana na mnyama Simba, mnyama mkali ambaye yupo katika nafasi ya 3, ambapo Simba amecheza michezo 8 akishinda michezo 6 akitoa sare mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Simba amefunga magoli 16 huku yeye akiruhusu magoli 3 akiwa na alama 19 katika nafasi ya 3 ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Na head to head katika michezo mitatu ya mwisho ambayo Simba alikutana na Mashujaa msimu uliomalizika, basi Simba ameshinda michezo miwili huku Mashujaa yeye akishinda mchezo mmoja, mchezo wa robo fainali wa kombe la CRDB Bank Sport Federation Cup, ambapo mchezo huu Simba walifunga katika mikwaju ya penati katika uwanja huo huo wa Lake Tanganyika. Kwa hiyo ni muda sasa wa mnyama Simba kwenda kulipiza kisasi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mashujaa. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mdau wa Simba, unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kuibuka na ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Mashujaa? Like video yetu, alafu tuende kwenye comment section katuambie wewe unaitakia klabu ya soka ya Simba ushindi wa goli ngapi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Mashujaa. Sasa kuelekea katika mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya kikosi cha timu ya soka ya Mashujaa dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club, kwa mujibu wa taarifa ambayo imeweza kutolewa ni kwamba klabu ya soka ya Simba wameweza kupata pigo kubwa kwa sababu kuna nyota wake muhimu wa kikosi cha kwanza ambao watakwenda kukosekana kwa sababu mbalimbali. Nyota ambao watakosekana kwa sababu ya kuwa na majeraha ni mchezaji Abdulrazak Hamza ambaye aliumia nyama za paja katika mchezo wa watani wa jadi kati ya Simba na Yanga. Nyota wa pili ni Yusuf Kagoma ambaye aliumia nyonga katika mchezo wa Simba dhidi ya Yanga. Lakini nyota ambaye Simba watakwenda kumkosa kwa sababu ya kuwa na majeraha, nyota mwingine ni golikipa Ayubu Lakred ambaye naye pia bado jina lake halijaorodheshwa katika wachezaji ambao watatumika ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Na nyota mwingine ambaye Simba atakwenda kumkosa kwa sababu ya jina lake kutokuorodheshwa katika wachezaji ambao wataitumikia Simba ni mchezaji Elie Mpanzu, huku golikipa Aishi Manula na mchezaji Valentino Mashaka Mashaka watakwenda kukosekana kwa sababu ya kuwa katika majukumu ya timu ya taifa Tanzania ambayo inacheza mechi za CHAN, ambapo ikumbukwe tarehe 3 ya mwezi Novemba Tanzania watarejea tena majira ya saa 10 jioni katika uwanja wa Benjamin Mkapa kupepetuana na timu ya taifa ya Sudani. Kwa hiyo hiyo ndiyo orodha ya nyota ambao Simba wanatarajia kuwakosa kuelekea katika mchezo wao wa ligi kuu ya NBC dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mashujaa kutokea mkoani Kigoma.